Museveni, kwanza karibu Kenya. Take the stage.
Habari watu wa Kisumu.
Si Kisimu, ni Kisumu.
Habari.
Ah, nzuri sana.
Mulembe. Uliena.
Yawa. Huku ni Kisumu Museveni, si Kakamega. Sasa Mulembe imetoka wapi?
Shut up you. Shut up.
Oh, so utaki corrections?
Ah, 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 ah. No.
Haya basi. Oburu, can you speak to Museveni?
Museveni, I appeal to you, please make this lake.
Ngoja ngoja kidogo. Hizi story unapea Museveni ni kama furahi. Cheki venye amebonda.
Make this lake, lake of ours, Lake Victoria, a common user facility. We don't want harassment from our side and from your side.
Shut up you. Shut up.
This man.
Our people must be in power.
Na by the way, Rais, venye unafanyia opposition sio poa. Unawajibu vikali sana bwana.
Kwani kuambia mtu enda kwa gym na upunguze chakula ni body shaming? How is that body shaming? Surely. Si walikuwa wanasema mimi nimekonda. So I was explaining to them how to reduce weight. How is that body shaming? Ama.
Kwanza, hebu niambie, wewe uko kadi?
Na tuko kadi. Kama mnataka hiyo, tuko kadi tayari.
Acha kuiba slogan ya Gen Z ya niko card. Wewe sasa umeiba kila kitu Kenya mpaka unaiba slogan ya Gen Z.
What's the funny?
Ruto tumekubaliana, tumempatia kadi yake, lakini yake ni red card.
Riggy G, rais amekuwa Nyanza na amepokelewa vizuri by the way. Wewe umemwona? Umesikia venye anasalimia watu huko?
Anasalimu hao. Jodhurwa undie. Jodhurwa umo. Nyinyi Wajaluo, ulizeni sisi.
Ulimuona lini?
Niliona juzi huko anajifundisha kupika samaki ndio Wajaluo wampende. Hapa alikuwa amejua mpaka kutengeneza mutura. Nyinyi Wajaluo nyinyi. Mtaniambia. Mtaniambia.
We Omosh wanawa, umesikia?
Ukiona Wajaluo tuko kwa serikali kinyume, tafadhali tafuta wembe. Meza.
Toka, toka hapo Moshi, toka. Gen Z, hebu kujeni.
So Gen Z mchukue slogan yenu muendelee.
Na hii slogan mwenyewe ni nani Gachagua?
Kuna ile kijana anaitwa Adeba Alan. Ndio mwenye hiyo slogan wa Gen Z.
Na umekubaliana Ruto kuhusu hii kadi?
Yake ni red card.
Mama, tunataka reggae.
Riggy G has stopped reggae.
Hii ni ingine mwesheshe, usitake jua.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Yamekuwa makala ya Jamvi la Kisiasa na PMTV Kenya. Jina langu ni Anton Dolo. Hadi juma lijalo.